Changamoto iliyopo katika kitongoji cha Kyambahi mojawapo ni barabara ambayo ukikuta vitongoji hivi vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mto mmoja ambao ni mto maarufu unaitwa Mto Mang'ale. Mvua inaponyesha wanafunzi kutoka kule ng'ambo kuja huku shuleni wanapata changamoto, inasababisha hata wazazi mvua ikimalizika kunyesha tunajikusanya pale kwa ajili ya kwenda kuwavusha wale watoto. Hivyo basi, kulingana na hali halisi iliyopo, tunaomba serikali iweze kutusaidia angalau tuweze kupata pale daraja au barabara ili wanafunzi wale mvua inaponyesha, hususan wale watoto wa miaka 5 wanaokuja chekechea waweze kuvuka kiurahisi kwa ajili ya kufika shuleni. Pia kuna changamoto moja ya barabara ambayo inatoka Ngarawani ambayo inatuunganisha hapa Kyambahi, imeisha limwa, lakini kule mtoni ambayo inaitwa Mto Makwara hakuna daraja. Kwa hiyo mvua ikinyesha, unapotaka kwenda Ngarawani ni lazima uzunguke kule mjini ambapo unatumia gharama kubwa tofauti na ambapo ungekatiza hapa kwa kutumia tangarau shilingi 3,000. Hivyo basi naomba serikali iweze kutufikiria kwa umakini ili iweze kutusaidia angalau na sisi tuweze kuonekana tukiwa katika hali nzuri. Majengo wewe kama mwandishi umeona hali iliyopo, pia ni majengo ambayo hayatoshi, pia na nyumba za walimu hazitoshi. Hivyo basi tungeomba serikali tuunge mkono kulingana na juhudi zetu wananchi kwa michango midogo ambayo tunajichanga.
Mambo yanayotukabili katika kata hii ya Uwanja wa Ndege, cha kwanza kabisa ni maji. Maji yameshakuwa changamoto kubwa ndani ya kata yetu ya Uwanja wa Ndege, sana sana visima virefu. Hatuna visima virefu katika kata hii ya Uwanja wa Ndege. Kinachofuata kingine ni huduma za zahanati, kwa kweli zimekuwa ni chache katika kata yetu ya Uwanja wa Ndege. Ijapokuwa kuna zahanati inayojengwa katika kijiji cha Ngarawani na kijiji cha Burunga, lakini kwenye kijiji cha Kyambahi hatuna kabisa zahanati. Tunaomba msaada kwanza katika zahanati zilizoko Ngarawani pamoja na Burunga, wakapate kufanya marekebisho, wamalizie ile sehemu ambayo imebakia. Na hapa Kyambahi hatuna kabisa zahanati. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie tupate zahanati, lakini uwanja tunao, tunaomba basi mtusaidie tupate zahanati.
Kama unavyoona kwenye mkutano hapo kwamba hii ni shule ya msingi Tumaini. Shule hii imeanzishwa mwaka 1994, lakini tangu mwaka huo 1994 mpaka leo shule ilikuwa imejengwa, lakini ilikuwa haina sakafu, shule ilikuwa haina madawati, shule ilikuwa haina nyumba za walimu. Mazingira kwa kweli yalikuwa ni mabaya. Kwa hivyo alikuwa ukimleta hapa mwalimu anakuja akikaa kwa muda kadhaa, anaamua kuomba mwenyewe kuhama hata bila malipo ya serikali. Kwa hivyo baada ya kuwa tumeingia madarakani, mimi na mheshimiwa mbunge ndugu yetu Hamza Jeremia, tumeweza kupambana, ukaona tukapata madawati kama ulivyosikia ninawaeleza wananchi hapo wanashangilia. Tulipata madawati 110 yenye thamani ya milioni 8,800,000 tukayaleta hapa. Kwa hivyo watoto wote sasa hivi wanakaa kwenye madawati, lakini hiyo haikutosha. Tukaona kwa sababu shule yote iko kwenye wani tuseme madarasa yote ni ya vumbi. Kwa hivyo tulichokifanya kama unavyoona leo tumeleta simenti 50 49 kwa ajili ya kuweka adiko kwenye madarasa haya kama ulivyoona. Lakini baada ya mbunge kuja kuona, unaona amewiwa na kazi nzuri inayofanywa na wananchi na mheshimiwa diwani, unaona ameamua kuongeza mifuko mingine 50. Kwa hivyo nina imani kabisa kwamba tukipata hiyo mifuko jumla ya mifuko 99, nina imani shule hii mandhari yake yatabadilika. Kwa hivyo hizo ndizo changamoto, lakini kijiji kama kijiji kina changamoto nyingi kama unavyoona kwamba vijiji vyote vya Tanzania karibia vimepata umeme asilimia 98, lakini hiki ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yamesalia. Lakini kama ulivyosikia namweleza mbunge ni kwamba tumeshajitahidi sasa, tayari mkandarasi anayeendelea na mradi wa REA, nimeshapata taarifa kutoka kwa meneja wa TANESCO kwamba ameshapewa barua kwa ajili ya kuja kufanya survey na kutengeneza michoro kwa ajili ya kuja kuleta umeme kwenye kijiji hiki. Tumepata maji, huu mradi wa Wahindi wa zaidi ya bilioni 100, bilioni 15, bilioni 11.5. Kwa hivyo nina imani Kwamba ukiangalia kwenye mchanganuo, nimeuliza pale Mgwasa, kata yangu pekee imepata zaidi ya bilioni 1 na milioni 500.6. Kwa hivyo fedha hizo zikiingia kwenye kata hii, nina imani kabisa kwamba vitongoji vyetu vyote vinne vitapata huduma ya maji safi na salama.
Haya, hapa tumebakiza tu kutoka pale Masangula tuende Kwirongo, mimi naita Nyirongo, tuende mpaka Kemgis. Ndio sasa tunaendelea na ile. Lakini pia ukitoka pale Kenyana mpaka unapita Nyamitita. Nafikiri mmetembelea ndugu zetu wa Nyamitita pale. Pewa bilioni 4, bilioni 4, no, bilioni 2 kwa ajili ya barabara. Tuliomba tena tukaongezewa hela zingine. Haya, ukienda humo kwenda Machocho, wakati mimi nagombea barabara ya Machocho ilikuwa haipitiki. Ilikuwa ni shida. Lakini baada tu ya kuingia barabara ile imejengwa ni nzuri na watu wanapita vizuri, imepitika vizuri kabisa. Kuna barabara nyingi zimejengwa huku kwenda huku ndani, na barabara nyingine tena tunaipasua kutoka kule nani na Igoti inapita hapa inakuja kuungana na hii barabara. Kwa hiyo tunaendelea na mwaka huu wa fedha nimepewa barabara nyingi sana, na niseme kwamba Mheshimiwa Matoke, endelea kunikumbusha pia kuhangaika na barabara za lami. Ilikuwa imekwama, sasa hivi barabara ile inajengwa. Tena kuna barabara nyingine ya lami kuanzia pale Bomani kuelekea hospitali ya wilaya kipande kidogo, tutaendelea kuongeza. Kwa hiyo maendeleo yapo, barabara zinajengwa. Lakini zipo barabara za lami ambazo wenzangu wameziongelea. Ndugu zangu, kwa kweli nimefanya kazi kubwa sana. Lakini zaidi sana mimi namshukuru Rais. Maana mimi sio kwamba ndio na hela hizi. Mimi nafikisha tu maombi yenu. Na pale ndani ya bunge ni mapambano kweli kweli. Sio mapambano ya kutukana, sio ya kupiga kelele, ni kutumia akili nyingi kuweza kuhakikisha unapata kitu. Maana nisingekuja hapa haya nisingeyajua, si ndio? Kwa hiyo nimeyasikia na nimeshaliona hilo eneo, maana yake ni nini. Kwa hiyo naomba hili sasa niende nalo ili tulishughulikie kwenye huu mwaka wa fedha unaoanza. Sawa jamani? Kwa hiyo niseme nimelichukua huu mwaka wa fedha unaoanza tuweze kuliingiza, tuweke pesa kwa ajili ya hiyo sehemu. Lakini pia wakati huo huo nimeomba minada kujengwa ya kisasa. Kwa kuna minada miwili tutajengewa ya kisasa, ukiwepo huu hapa Mugumu utajengwa vizuri. Na sasa mnaweza mkafanya kazi vizuri, lakini pia na mwingine nimeona sisi wetu sisi huku tuwapelekee na wenzetu wa kule Masinki, pamoja na mwingine wameniahidi watatu tutaupeleka Isenye. Na hapo hapo kuna majosho pia nimeomba tutajengewa majosho na vitu vingine vingi. Ni vijana nawapenda sana. Sawa? Tunaenda kuanzisha ligi mcheze. Sasa ilikuwepo mambo mengi. Ni muda mfupi nimeingia kwenye nafasi hii. Nisingeweza kushughulikia matatizo yote kwa wakati mmoja. Sawa? Kwa mfano ili swala la uniform, baada ya wale wazungu kuwa tumepata ongezeko, sasa ikabidi nijielekeze kutafuta hela zingine nikamilishe hilo. Sasa kwa sasa hivi ninamaliza hili la uniform, tunazigawa. Baada ya kumaliza pia nigawe sementi, mabati na vitu vingine. Nikishamaliza ninakuja awamu ya kuzunguka kugawa mipira pamoja na jezi. Tumeelewana? Kwa hiyo niseme hapa, naomba katibu iandike hiyo. Nilikuwa nimenunua mipira ipo tayari nzima. Tumeelewana jamani? Nadhani na nyie mtakuja tu kuona, mtasikia nimefanya hivyo. Taweka hapa, mnapendelea kula mbuzi au kondoo? Au kunywa soda au bia? Tutaweka mashindano hapa. Nikuhakikishie kwamba nitaendelea kuja hapa. Barabara yetu imeshakuwa nzuri, unaweza ukashangaa, dakika chache nimefika hapa kuona watoto wanafundishwaje. Kwa hiyo waambie wenzako ninawapenda, lakini wajitahidi kufundisha watoto, sawa? Sio tujenge jenge hivi alafu baadaye ukute tena watoto hawasomi vizuri. Lakini nimepata habari zenu mnajitahidi. Sasa mnajua nao mtu akisifiwa tena unakuta anaharibu. Muendelee kufanya vizuri, sawa? Haya, ni zaidi sana ndugu zangu wa Kyambahi, kwa kweli nimefurahi kukaa na nyinyi. Watu watatu wakishirikiana lazima mambo mazuri yatatokea. Na mimi kama mbunge nasimamia eneo kubwa sana la wilaya. Siwezi kila dakika nikawa kila mahali. Sasa kama diwani ni mwenye eneo hili, asipokuwa anapambana na kunijulisha hapa patalala, si ndio jamani? Ndio. Patalala kabisa, patasinzia. Na hamna kitu kitatokea. Na hii wilaya imekuwa na watu ambao ni wanaongea tu hawezi kutenda. Matoke anaongea na anatenda kwa nguvu sana. Hebu mpige makofi. Sasa niwahakikishieni. Jana tukiwa Ngarawani pale ameniambia, nimeshangaa kuna shule ilikuwa pale, mimi nilifikiri ni ya mtu binafsi kwamba mmeanzisha pia shule kule karibu na Serengeti Sekondari. Sasa nikamwambia Mheshimiwa Matoke, hapo umenitia kamba kwenye shingo. Inabidi niende nitafute hela nilete pia pale.
Akaniambia tena kuna shule nyingine hapa chini hapa, si ni wapi?
Nataka kuanzisha hapo Mtambi.
Hapa. Sasa tena nikashangaa, nikasema hapa inabidi pia niende nitafute fedha kwa ajili ya hiyo shule.